Kwanza na mimi natoa pole kwa wahanga wote, kwa Watanzania wa Ilala, lakini mshukuru Mheshimiwa Rais, kuna vyombo vya ulinzi vimekuja hapa kuwaabidi bila amri yake. Kuna polisi wanakuja kivyao, lakini kuna baadhi ya vyombo kama jeshi ni lazima avitoe amri yeye, amiri jeshi mkuu letu. Uokozi unakwenda vizuri, na wapongeza vyombo vya ulinzi, napongeza vyombo vyote vya uokozi kwa namna walivyoshirikiana kuokoa maisha ya watu walioathirika na janga hili. Kikubwa wananchi wamesimama pamoja, wamesimama na wahanga, wamesimama na vyombo vya ulinzi kutoa ushirikiano na wao kuwahi mwanzo na kuokoa baadhi ya watu na kuwatoa kwenye janga hili. Mungu aendelee kutusaidia, majeruhi wengine watoke wote, kama vile Waziri Mkuu ameshasema, oxygen sasa zinapelekwa chini kuwasaidia wale ambao bado wako hai wapate kupumua na waendelee kunini. Nashukuru na wapongeza taasisi za kiraia, private sector, Yepi Marekezi, task force ambazo zimekuja kusaidia zoezi hili. Lakini na nyinyi waandishi wa habari mmefanya kazi kubwa sana kuwajuza Watanzania na kutoa taarifa hizi kwenye vyombo ili Watanzania wote wakajua leo tuna janga hili Dar es Salaam, lakini wananchi wamesimama na serikali yao kuokoa maisha ya watu wetu.
Mheshimiwa Zungu, kama tunavyoona pembeni kuna majengo tofauti tofauti ambayo yanajengwa, na kama alivyozungumza Waziri Mkuu kwamba wao pia wazingatie viwango vya ujenzi. Pengine kwa utaratibu ambao unaujua kwenye sehemu yako Ilala huku jimboni kwako, utaratibu ukoje watu wakitaka kujenga majengo huku?
Mimi nafikiri sasa tuanze kuokoa watu. Tuendelee kuokoa maisha ya Watanzania. Tuendelee kuokoa majeruhi wetu. Tuendelee kupeana imani, kusaidia vyombo vyetu tuokoe watu. Haya mengine yatafuata. Ukiwa na mwiba wa makalio na mwiba mguuni, unatoa makalio ukae, alafu tutatoa mwiba mguuni. Haya mengine ni ya kiutendaji, tutakuja kuwashughulikia ipasavyo. Lakini kwanza tushirikiane. Nawapongeza tena vyombo vya habari kwa kazi nzuri mliofanya leo. Mnastahili pongezi na Mheshimiwa Rais amesikia kazi mliofanya. Asanteni sana.
Asante.